Huu ni uchungu ambao umepelekea maswali mengi sana kwa mama, hususan kwa mama ambao wanaupata na kufanya maamuzi ya kwenda hospitali, lakini wamekuwa na maswali ambayo hayana majibu ndani yao, kujiuliza kwa sababu gani wanapata huo uchungu alafu mama ajifungui au anakaa hospitali muda mrefu na kuongezeka bili na kupelekea mama kutoa pesa ndefu sana kuhusiana na matibabu yake. Lakini leo nimekuja kukufahamisha maana halisi ya uchungu uongo na uchungu wa kweli. Kitaalamu tunaita Braxton Hicks contraction. Huu ni uchungu ambao mama anajisikia lakini anakuwa haendi kujifungua. Sasa leo tutaenda kutofautisha kati ya uchungu uongo na uchungu ukweli ambao unapelekea mama kukaa hospitalini muda mrefu au kufanya maamuzi ya kwenda hospitalini na kupelekea akifika hajifungui kwa wakati ambao anatarajiwa kwamba atajifungua kutokana na uchungu ambao anaupata. Sasa tukianza hapa, nimeweka tofauti kati ya uchungu wa ukweli na uchungu uongo. Uchungu ukweli au uchungu wa ukweli unauma kisha unapotea na kuanza tena ndani ya muda mfupi. Yaani maana unapouma unauma alafu unapotea alafu unakuja tena. Lakini uchungu uongo wenyewe unauma alafu unapotea. Unaweza kuchukua siku, wiki au mawiki au mpaka mwezi na kurudi tena. Ina maana kwamba wewe mama utakuwa na uchungu uongo. Tunatarajia unapouma asubuhi, labda saa 1 asubuhi, saa 1 na dakika 10, 20 au 30 unarudi tena. Lakini huu hapa unapouma, yani maana yake ukiuma unakuja tena kuuma jioni au siku ya pili yake au mawiki yanapita hata mwezi, unakuja kuuma tena. Mama anajua kwamba ni uchungu, kumbe sio uchungu. Unapojitokeza mama anaenda kujifungua, lakini inapojitokeza mama haendi kujifungua. Yaani maana yake unajitokeza pale mama ambapo anaenda kujifungua, lakini hapa anaweza kutokea kipindi chochote cha mimba. Yaani maana yake kama mama umetokea na huu uchungu, haijalishi uko kwenye kipindi gani cha mimba. Kipindi cha kwanza ambacho ni muda wa miezi 0 au siku ya kwanza mama anaposhika ujauzito ni mpaka miezi 3, au kipindi cha pili ambacho ni miezi 3 mpaka miezi 6, na kipindi cha tatu cha mimba ambacho ni miezi 6 mpaka miezi 9. Sasa huu hauchagui kipindi, ni muda wote, saa wote unaweza kutokea, lakini hapa inatokea pale ambapo mama anaenda kujifungua. Ni maana mama atakapopata uchungu anaenda kujifungua. Unatokea kwa kufuatana upishani sana, lakini wapo wanapishana sana ambao unaweza kutokea siku, muda wa masaa marefu sana. Yaani maana mama ukawa ukaupata alafu ukauma na kupotea muda mrefu sana na kurudi tena. Hautulizi kwa kunywa maji, kulala au kutembea. Ni maana uchungu wa kweli unapoanza kuuma mama hausikii maumivu yoyote. Yaani maana mama wewe kwako ukinywa maji hautulii, ukitembea hautulii, lakini pia mama kufanya shughuli yoyote pia kwako haitasaidia kutuliza uchungu. Lakini mama mwenye uchungu wa uongo na kuweza kutofautisha kati ya uchungu uongo au uchungu kweli, mama jaribu kunywa maji au kulala na kuweza kujishughulisha. Kama uko umekaa jishughulishe, na kama uko unatembea pata muda wa kupumzika, utaona unapotea na hauwezi kurudi tena. Hayana maeneo maalum ya kuuma huu uchungu wa kweli. Sasa mama anakuwa hawezi akasema ni wapi ambapo panamuuma, lakini uchungu wa uongo anakuwa na uwezo wa kusema kwamba mimi pananiuma hapa au pananiuma hapa au pananiuma hapa. Uchungu uongo unakuwa na sehemu maalum za kuuma. Mara nyingi huwa inatokea sehemu moja ya ubavu, yaani aidha kulia au kushoto au chini ya tumbo. Mama anakuwa anakuambia mimi hapa ndio tumbo linaniuma, au hapa ndio tumbo linaniuma, nahisi kama kichomi, au chini ya kitovu anahisi tumbo linamuuma. Nikaashiria kwamba mama ana uchungu uongo. Na yeye atakwambia kwamba iliuma mara moja tu nikafanya maamuzi ya kuja hospitalini, au nilikuwa hapa hospitalini ni baada ya kusikia nikaamua nije nikuone daktari. Huu ni uchungu uongo ambao mama anaupata. Kadri muda unaposogea ndivyo ambavyo unazidi kuuma. Ni maana kama uliuma asubuhi ulikuwa maumivu ya kawaida, saa 4 utakuwa ni tofauti kidogo, na saa 6, saa 8, saa 10 na kadhalika na kuendelea, uchungu unazidi kuwa mkali zaidi. Lakini uchungu uongo wenyewe unauma mara moja, unachukua uchungu wa kawaida, lakini utakapo kuja kuuma tena unaweza ukawa unauma kwa kiwango kile kile au ukawa chini ya kiwango kile kile, na siku utakapoona ikiashiria kwamba mama wewe utakuwa na uchungu uongo. Huwezi kunywa maji, kutembea, kujishughulisha unapotokea. Hapo mama atakuwa na uwezo wa kunywa maji, kutembea na kujishughulisha na kufanya nini unapotokea. Hiyo utamwona mama anaegemea ukutani kama atatokana na uchungu kweli, kama alikuwa anatembea, au atakaa chini au atasimama kujishika kiuno. Hii ni kiashiria kwamba mama atakuwa na uchungu wa kweli. Lakini huwa ambao ukitokea mama ana uwezo wa kuhalisia Mama anakuambia kabisa, mimi bwana tumbo linaniuma hapa kwa sasa hivi, lakini pia atakuwa na uwezo wa kutembea na kufanya shughuli ambazo alikuwa anafanya. Hii ikaashiria kwamba mama hatakuwa na uchungu uongo. Sasa tutaenda kutazama sababu ambazo zinaweza kupelekea mama akapata uchungu uongo, au wewe kwa sababu unajiuliza mama unapata uchungu uongo, au jamii kwa sababu inajiuliza wenyewe unapata uchungu uongo. Zifuatazo ni sababu ambazo zinaweza kupelekea mama akapata uchungu uongo, ambazo ukiziona au ukiwa nazo zitapelekea mama kupata uchungu uongo. Lakini ni vyema kujihatarisha na uchungu uongo, lakini utakapoona ni nini kinapelekea mama kupata uchungu uongo wakati wa ujauzito wako, au jamii inajiuliza kwa sababu nini mama anapata uchungu alafu haufi kwa wakati, au anakuja na kupotea, au anakuja baada ya siku 2 siku 3 kuendelea. Leo tunaenda kutazama sababu ambazo zinaweza kupelekea mama akapata uchungu uongo, lakini pia kama mama utakuwa unavifanya hivi vitu ambavyo nitavisema hapa, basi una hatari kubwa kupata uchungu uongo. Lakini jamii inaenda kujifunza hivi ni vitu ambavyo vinaweza kupelekea mama akapata uchungu uongo, au mama akawa na uchungu ambao unauma asubuhi alafu anapotea baada ya wiki 2 siku 3 na kadhalika. Hizi ni sababu ambazo zinaweza kupelekea mama kupata uchungu uongo. Tukianza kabisa, hakuna sababu moja kwa moja ambayo inaweza kupelekea mama kupata uchungu uongo. Ni maana yake ukiwa na sababu hii basi unaweza kupata uchungu uongo. Sasa kuna vitu ambavyo vinaweza kuashiria au vinaweza visababisha ambapo mama vinaweza kupelekea kupata uchungu uongo. Sababu ya kwanza ni kupungukiwa kwa maji mwilini. Yaani maana mama mwenye maji machache au pia mwenye maji machache kwenye mji wa mimba inaweza kuhatarisha afya ya mama, lakini pia mama ana nafasi kubwa ya kupata uchungu uongo. Lakini mama ambaye atafanya shughuli nyingi muda mrefu bila kupumzika, lakini pia shughuli hizo ambazo zitahusisha tumbo, mfano kilimo na kadhalika, hii pia inaweza kupelekea mama kupata uchungu uongo. Lakini pia wamama wengi wanapata uchungu uongo wakati baada ya kufanya tendo la ndoa au wakati wa kufanya tendo la ndoa. Hii pia inaweza kuhatarisha mama kupata uchungu uongo. Kwa hiyo ni vyema kufahamu ni wakati gani au sababu hivi iliyopelekea mama kupata uchungu uongo. Je, baada ya kufanya tendo la ndoa ndio ulihisi tumbo kukaza au kwenye kipindi cha tendo la ndoa? Hii wengi inapelekea mama kuacha kufanya tendo la ndoa kwa sababu akiamini kwamba tendo la ndoa inaweza kuwa sababu mojawapo ya mama kupelekea kujifungua. Kumbe anatokewa na uchungu uongo ambao inapelekea mama kuacha kusitisha kufanya tendo la ndoa. Lakini pia mtoto kucheza akiwa tumboni, kwa maana mtoto akiwa anacheza inaweza ikawa sababu mojawapo ya mama kupelekea tumbo kukaza na kupata uchungu uongo. Kibofu kujaa ni kwa mama ambaye ana safari au yuko kwenye mitikasi ambayo inaweza kupelekea yeye kushindwa kukojoa au kujisaidia kwa wakati fulani. Kibofu kikijaa, mama anaweza ikawa sababu mojawapo kupata uchungu uongo. Lakini pia mama ambaye anajishughulisha na mazoezi pia inaweza ikawa hatari na pia ana hatari kubwa kupata uchungu uongo wakati wa ujauzito wake. Hizi ni sababu au factor ambazo zinaweza kupelekea mama akapata uchungu uongo wakati wa ujauzito wako. Haijalishi ni kipindi gani cha ujauzito wako, inaweza ni kipindi cha kwanza, cha pili, cha tatu. Na mara nyingi ikitokea basi kutakuwa na sababu. Miongoni mwa sababu ni hizi ambazo zinaweza kupelekea mama wewe kupata uchungu uongo. Na jamii pia imefahamu hizi ni sababu ambazo zinaweza kupelekea mama akapata uchungu ambao unakuja na kupotea, au uchungu ambao hauna athari yoyote kwa mama akiwa mjamzito au mama ambaye anaelekea kujifungua, na inapelekea mama kwa hospitali muda mrefu. Kwa jamii inajiuliza kwa sababu gani mama anakuwa na hizo uchungu ambao haueleweki. Kwa hizi ni sababu ambazo zinaweza kupelekea mama akapata uchungu uongo. Sasa kuna njia ambazo mama huwa tunashauri kufanya unapotokea na uchungu uongo wakati wa ujauzito wako, au jamii inapaswa kumshauri mama afanye inapotokea na uchungu uongo, kama hajaona video hii au hajapata kujifunza namna uchungu uongo unapotokea na sababu, na pia kutofautisha kati ya uchungu uongo na uchungu wa kweli. Je, mama anatakiwa kufanya vitu gani unapotokea na uchungu uongo, au jamii inapaswa kufanya vitu gani unapotokea na uchungu uongo? Hii kuna vitu kadhaa ambavyo mama anatakiwa kufanya anapotokea na uchungu uongo au wakati wa ujauzito wake. Kwanza, kupata muda mwingi wa kupumzika. Ni kama mama ambaye anafanya shughuli mbalimbali ambazo ni za muda mrefu au alikuwa anafanya shughuli fulani au kazi fulani, basi atakapotokewa na huu uchungu, basi anapaswa kupumzika na uchungu utaenda utapotea. Lakini mama kufunga tumbo, watu tunashauri unapotokea uchungu uongo ni vyema kuchukua kanga au mtandio kama unao au kitu chochote ambacho kitakuwa ni kirefu na kuweza kufunga tumbo lako. Angalizo hapo, usikaze tumbo lako kwa kiasi kubwa, ukifunga kidogo ukakaza kidogo, utaona uchungu unapotea na mama atajihisi kawaida na yake itarudi kawaida. Na mama kuendelea kunywa maji mengi, hii itasaidia kupunguza athari ya kujitokeza mara kwa mara kwa uchungu uongo, lakini pia mama utadhibiti mama kupata uchungu uongo. Unaweza kulala au kujishughulisha au kujitafutia kazi ya kufanya. Ni maana kama mama utakuwa na uchungu uongo alafu umekukuta ukiwa unatembea, ni basi ni vyema kupumzika, au kama ulikuwa umelala ni vyema kujishughulisha kwa kuamka na kutembea au kujipa kazi ambayo itakufanya wewe uwe focus na hiyo kazi, utapoteza Uchungu uongo kuendelea kujitokeza na kujirudia mara kwa mara. Epuka mazoezi mazito. Kama ni mfanyaji wa mazoezi alafu unatokea na uchungu uongo.